Tuliongelea na wiki ijayo, karama za Mungu katika Kristo Yesu. Karama za Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karama za Mungu katika Kristo Yesu. Karama maana yake ni zawadi. Tunapoongelea karama maana yake ni zawadi, ni vipawa au ni vitu ambavyo Mungu anatoa kwa ajili yetu. Kwa tunaposema karama za Mungu katika Kristo Yesu, maana yake ni zawadi za Mungu katika Kristo Yesu. Ni vile vitu ambavyo Mungu ametupa bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono wako kama unanisikia. Hicho vigelegele, tuongeze vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Vijana mpo, mbona shangwe sizisikii? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaongelea kuhusu karama za Mungu katika Kristo Yesu. Nimekwambia karama ni zawadi, ni vipawa. Na Biblia inaongelea Yesu Kristo alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo Mungu ametupa sisi katika Kristo Yesu, na tunaanza kwa kuziangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Zawadi ya kwanza au karama ya kwanza, karama ya uzima wa milele. Sema karama ya uzima wa milele.
Karama ya uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Karama ya uzima wa milele. Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 23. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 23. Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tunapoongelea mshahara, maana yake kuna kazi fulani imefanyika, kuna jambo fulani linafanyika, na ndipo malipo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa unapofanya dhambi, Biblia inasema malipo yake, matokeo yake ni nini?
Mauti.
Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Haleluya.
Lakini anasema karama ya Mungu katika Kristo Yesu ni nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana ametumia neno karama, maana yake zawadi ya Mungu katika Kristo Yesu ni uzima wa milele. Mshahara unapatikana baada ya tendo, lakini hii karama ya uzima wa milele, hii zawadi ya uzima wa milele inapatikana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Matokeo ni matokeo ya mtu kumwamini Yesu Kristo, kuamini kwamba alikufa na kufufuka, na ndipo inakuwa halisi katika maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa uzima wa milele ambao Yesu Kristo anatupatia ni zawadi, anatupa bure, ni kwa karama yake. Uzima wa milele ni uhai wa Mungu, tunafahamu kwa sehemu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uzima wa milele ni uhai wa Mungu, ni ile asili ya Mungu ambayo inamfanya yeye kuwa Mungu. Asili ile ya Mungu inamfanya Mungu kuwa Mungu, ndio ametupa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni zaidi ya afya katika mwili wetu, ni ule uhai, ni chembe chembe zile za uhai za Mungu zimewekwa kwetu. Neno la Kigiriki uzima wa milele ni neno linaloitwa zoe, ambalo linamaanisha uhai wa tofauti. Na Yesu Kristo alisema katika ile Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 47. Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 47. Tunafungua wote Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 47, inasema amin amin.
Amin, amin nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia anavyosema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi.
Nawaambia.
Wangapi wanamwamini Yesu Kristo hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanasema yeye aniaminie mimi. Manake mtu yoyote yule anayechagua kumwamini Yesu Kristo anao uzima wa milele. Na nimekwambia uzima wa milele unaongelewa hapa ni uhai wa Mungu. Na ndio maana sasa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na chembe-chembe za uhai ule ule ambao alikuwa nao Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unamwamini Yesu, manake una ujasiri wa kusema ya kwamba mimi nina nini?
Haleluya. Uzima wa milele.
Sema nina uzima wa milele ndani yangu mimi.
Nina uzima wa milele ndani yangu.
Nina kipawa cha Mungu, nina zawadi ya Mungu ya uzima wa milele.
Nina kipawa cha Mungu. Nina zawadi ya Mungu ya uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa mtu anapompata Kristo, ndio Biblia inasema anatoka katika mauti na anaingia katika uzima. Anatoka katika giza anaingia katika nuru kwa sababu ya imani yake ya Yesu Kristo. Jambo linalofanyika pale ni mtu anafanywa upya ndani yake. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya.
Kiumbe kipya,
Ya kale yamepita, yamekuwa nini?
mapya.
Mapya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 11 mpaka wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 11 mpaka wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 11 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 11 mpaka wa 12. Na huu ndio ushuhuda.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe.
Aha.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na huu ndio nini?
Ushuhuda.
Ushuhuda. Sema huu ndio ushuhuda.
Huu ndio ushuhuda
Anasema Mungu alitupa uzima wa milele.
wa milele.
Kwa nimepokea uzima wa milele. Nilivyompokea Yesu, nimepokea uzima wa milele. Huu ndio ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwamba Mungu alinipa uzima wa milele. Anasema na uzima huu uko katika nani?
Mwanao.
Mwanae. Sema uzima huu uko katika Yesu Kristo.
Uzima huu upo katika Yesu Kristo.
Anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
Huo uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa haupatikani sehemu yoyote ile.
Haleluya.
Haupatikani katika kuomba, haupatikani katika kufanya jambo fulani. Anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
Mwana.
Sema ninao huo uzima.
Ninao huo uzima.
Sema tena ninao huo uzima.
Ninao huo uzima.
Uzima wa milele ndani yangu.
Uzima wa milele ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekwambia huu uzima ni ule ambao uko ndani ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa nao, maana yake unatuhamisha katika daraja la asili ya kawaida ya mwanadamu, na tunaingia katika daraja la wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mstari ule wa 13, soma hiyo Yohana sura ya 5 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 13. Anasema na huu ndio ushuhuda. Au mstari ule wa 13 anasema nimewaandikia.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba turudie wote kwa pamoja. Anasema nimewaandikia.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu angalia wazo la Mungu kwako wewe. Anasema haya mambo yameandikwa kwa ajili yako ili ujue. Sema ili nijue.
Ili nijue.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hataki utembee gizani.
Haleluya.
Hataki uishi kwa kupapasa. Anataka uelewe hakika yake ndani yako. Wewe ni nani na una nini katika nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Sema nielewe mimi ni nani, nina nini, katika nani.
Nielewe mimi ni nani, nina nini, Katika nani.
Kwa sema nimewaandikia mambo haya ili mjue. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sasa ninajua.
Sasa ninajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema nimewaandikia ili mjue ya kwamba mnao uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mnao nini?
Uzima.
Uzima. Kwa sasa ninajua. Sasa nina uzima ule wa Mungu. Maana yake nimeitwa katika daraja la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amenipa uwezo wa kufanya kama yeye anavyofanya. Si ajabu Yesu akasema ya kwamba ishara hizi zitaambatana na hao wafanyeje?
Waaminio.
Waaminio. Kwa jina langu watafanyeje? Watatoa pepo.
Watatoa pepo.
Anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata nini?
Afya.
Afya. Watasema kwa lugha mpya, hata wakila vitu vya kuficha havitafanyeje?
Havitawadhuru.
Havitawazuru. Kwa sasa ninafanyeje? Ninajua. Sema sasa ninajua.
Sasa ninajua.
Sema tena sasa ninajua.
Sasa ninajua.
Nina uzima wa milele.
Nina uzima wa milele Ndani yangu.
ndani yangu. Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Nina asili ya Mungu ndani yangu.
Nina asili ya Mungu Ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri? Na unajua neno kujua hapo lililoandikwa sio tu kwa kwamba umesikia kuna uzima wa milele, ila anataka uhusiane na ile taarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiane na ile taarifa ulio nayo. Ndio maana yameandikwa haya mambo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Ndio maana yameandikwa haya mambo kwa ajili yetu. Anasema nimwandikia haya mambo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele. Mjue nina uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa zawadi ya kwanza ya Mungu, karama ya Mungu ya kwanza katika Kristo Yesu ni uzima wa milele. Ametupa uhai ule ule uliokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa uko ndani yetu. Uhai ule ule uliokuwa ndani ya Mungu sasa uko ndani yetu. Katika ile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16 tunaufahamu hata kwa kichwa, anasema kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu hata Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema Mungu aliupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Anasema mtu akimwamini tu asipotee. Sema sipotee.
Sipotei.
Siwezi kupotea.
Siwezi kupotea.
Hata njia sipotei.
Hata njia sipotei.
Ninaye Yesu Kristo ambaye ndiye njia.
Ninaye Yesu Kristo ambaye ndiye njia.
Sema sipotei.
Sipotei.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua neno kupotea pale maana yake ni kuangamia. Kiingereza anasema should not perish. Maana yake mtu huyu asiangamie. Asiangamie na nini? Unajua ulimwengu una vitu vingi sana ambao unaangamiza. Una vitu vingi sana vya mauti. Lakini anasema mtu yeyote yule atakayemwamini Yesu asipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Asipotee katika chochote kile anachokifanya. Asipotee, asiangamie kwa sababu ametoka. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe nini? Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Anasema na ndivyo tulivyo.
Tulivyo.
Sema ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Nina uzima wa milele.
Nina uzima wa milele.
Ni mwana wake.
Ni mwana wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema ndivyo tulivyo. Sio tu kwamba tunaitwa, lakini tumefanyika kwa sababu asili ile kamili ya Mungu iko ndani yangu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa anataka ujue hii, maana yake utafakari hivi vitu.
Hallelujah.
Unajua toka utotoni unafundishwa ya kwamba wewe uko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanakupeleka shuleni, wanaingiza ufahamu wa kidunia hii. Lakini ukiishia kujua ufahamu wa kidunia hii, ulimwengu huu utakutawala. Namna za ulimwengu huu zitakutawala. Inahitaji mtu ambaye ametoka nje ya ulimwengu huu aweze kuutawala ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu kwa kuushinda ulimwengu anatakiwa awe ametoka nje ya ulimwengu, na ndio maana alituzaa sisi kwa neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alituzaa sisi kama yeye alivyozaliwa. Kwa sababu gani? Ili tuweze kushinda ulimwengu. Na Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Ushinda ulimwengu.
Sema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Sema ninaushinda ulimwengu.
Ninaushinda ulimwengu.
Ninashinda dhiki, ninashinda matatizo, ninashinda magumu, ninashinda mapepo, ninashinda madhaifu.
Ninashinda dhiki. Ninashinda matatizo. Ninashinda magonjwa. Ninashinda mapepo. Ninashinda madhaifu.
Nimezaliwa na Mungu.
Nimezaliwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anataka uyajue haya.
Haleluya.
Unajua Yesu alijifahamu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yesu alijielewa sana. Alielewa yeye ni nani na aliongea yeye ni nani. Na watu wa ulimwengu hawakuweza kumwelewa. Wakawa wanamuona huyu ni kichaa, huyu ni mweu, huyu ana wazimu, huyu amepagawa. Lakini alikuwa anaongea kweli yake. Wao walidhani wanamjua kwamba ametoka Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini ametoka juu. Naye anasema mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mimi na Baba tu mmoja.
Umoja.
Wayahudi wanakasirika, wanasema wewe unakufuru. Lakini anaongea kile alichonacho. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mimi na Baba tu mmoja.
Mimi na Baba tu mmoja.
Oh, haleluya, haleluya.
Alekeba.
Zawadi ya pili ya Mungu katika Kristo Yesu, karama ya haki. Hebu sema karama ya haki.
Karama ya haki.
Sema tena karama ya haki.
Karama ya haki.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Warumi 5:17. Biblia inasema kwa maana ikiwa,
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema ikiwa kwa kukosa kwake nani?
Mtu mmoja
Tunafahamu nani aliyekosa hapa ni Adam.
Adam
Anasema kwa kukosa kwake mtu mmoja ambaye ni Adam, mauti ilitawala. Kama vile ambavyo Mungu alisema siku utakapokula matunda ya mti huu utafanyaje?
utakufa.
Utakufa. Kwa mtu mmoja alisababisha mauti, alifungulia mlango mauti katika maisha ya mwanadamu. Anasema lakini ikiwa kwa kukosa kwa mtu mmoja mauti ilitawala, anasema zaidi sana wale wapokeao wingi wa nini?
Wa neema.
Wa neema. Hebu sema wingi wa neema.
Wingi wa neema.
Anasema na kile kipawa cha nini?
Haki.
Cha haki. Au neno kipawa maana yake ni zawadi. Anasema na ile zawadi ya haki watafanyaje?
Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kusikiliza, mtu mmoja Adamu alifanya dhambi, wote wakawa wa dhambi, wote wakawa watu wa dhambi. Lakini akaja mtu mmoja wa haki ambaye ndiye nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hakufanya dhambi, alijaribiwa kama sisi, na Biblia inasema hakuwa na dhambi. Hata Pilato aliona ya kwamba huyu mtu hana kosa lolote, lakini alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu, ili yeyote yule atakayeamini, ili yeyote yule atakayekubali apokee ile haki ambayo yeye alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tuna zawadi ya nini?
Haleluya.
Ya haki.
Ya haki.
Haki ni nini? Haki ni asili ya Mungu ambayo inamsababisha mtu kuwa na usahihi wa Mungu. Ni ule uwezo ambao mtu anakuwa nao wa kusimama mbele za Mungu bila hatia, bila mashtaka ya aina yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yupo mshitaki ambaye ni Ibilisi. Kazi yake ni kuwashitaki wana wa Mungu. Lakini Yesu Kristo ametupa zawadi ya haki. Kwa maana sasa tunaweza tukasimama, Bwana Yesu asifiwe, mbele za Mungu bila hatia, bila hukumu, bila kuhisi uduni wa aina yoyote, kwa sababu ya haki ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza.
Warumi sura ile 8 mstari ule wa kwanza anasema sasa basi,
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
kwa sababu,
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sasa basi hakuna nini? Hukumu ya adhabu.
Hukumu ya adhabu.
Sema hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Iko hukumu ya zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio nani?
Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu tena. Shetani hana mashtaka tena, kwa sababu lile deni limeshalipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuna neno tena ambalo linaweza likawa juu yako. Haki ya Kristo inakupa sasa kusogea. Ndio maana tuna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana sasa tumepewa ujasiri wa kuwepo mbele za Mungu wakati wowote.
Bwana Yesu asifiwe.
Isingewezekana mwanadamu kusimama mbele za Mungu. Isingewezekana mwanadamu kuwa na haki ya kusema na Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi unaelewa ya kwamba Mungu aliwaambia Wanaisraeli walipotaka kumsikia Mungu, kumwona Mungu, Mungu akampa maagizo Musa, akaambia watu wafanye, wajioshe, wajitakase. Wakafanya hiyo kazi, wakafanya kufanya yote waliofanya. Lakini wakati ulipofika wakasogelea mlimani. Biblia inasema Mungu akawa anakuja sasa na uwepo wake na utisho wake, kwa sababu ya vile walivyo. Wakasema, Musa, huyu Mungu wewe unamsikia wewe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawakuwa na ujasiri tena wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa haki inatupa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Biblia inasema tukikaribia kiti cha neema kwa nini? Kwa ujasiri.
Ujasiri,
Kwa tunasogea mbele za Mungu kwa ujasiri. Tunasogea mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri kila wakati, huku tukipata rehema na neema ya kutufaa wakati wa nini? Wa uhitaji.
uhitaji.
Kwa ile haki ya Mungu inazalisha kwetu tabia ya utauwa, inazalisha kwetu tabia ya kimungu. Sikiliza, ni mtu tu wa haki anaweza kufanya matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni asili.
Haleluya.
Ni asili ya nyani kupanda kwenye miti, si ndio? Ushawahi kuona nyani anahangaika kupanda kwenye miti? Analukia dakika sekunde tu tayari yuko juu. Lakini anafanana na mwanadamu nyani, si ndio? Lakini sio mwanadamu, kwa sababu hana asili ile ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa haki ya Mungu inatusaidia sisi, inatuwezesha, inatuleta katika kiwango cha kuishi kama Mungu anavyotaka. Ndio maana Mungu alitupa zawadi ya nini? Ya haki. Sema nina haki.
Nina haki.
Bwana amenipa haki.
Bwana amenipa haki.
Na mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu.
Mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu.
Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 21. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 21. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, yeye asiyejua dhambi.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema yeye asiyejua dhambi ni nani? Yesu Kristo. Mungu alimfanya kuwa nini?
Dhambi.
Dhambi. Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili mimi nipate kuwa nini?
Haki ya Mungu.
Haki. Wakati tunajifunza kuhusu udhihirisho wa haki, nilikwambia ni mabadilishano yalitokea, ya kwamba Yesu alichukua dhambi zetu akazipeleka pale msalabani zisulubiwe, alafu sisi tukachukua haki yake. Kwa sasa sisi tu nini? Wenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu.
Yesu.
Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu, na haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yangu.
Mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu, na haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yangu.
Haki ya Mungu inadhihirishwa katika maneno yangu, inadhihirishwa katika mawazo yangu, inadhihirishwa katika kila ninachokifanya, imani hata imani, utukufu hata utukufu.
Haki ya Mungu inadhihirishwa katika maneno yangu, inadhihirishwa katika mawazo yangu, inadhihirishwa katika kila ninachokifanya, imani hata imani, utukufu hata utukufu.
Haleluya.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sasa tuna haki ya Mungu. Ndio maana tunaweza tukainua mikono mbele za Mungu kwa sababu ametupa kibali hicho. Unajua ametuqualify, ametupa kufuzu, ametupa vigezo vya kuweza kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye mtakatifu sana, Mungu aliye sahihi sana, ametuwezesha tuweze kuwepo mbele zake.
Hallelujah.
Sema asante Yesu Kristo kwa haki yako.
Asante Yesu Kristo kwa haki yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Karama ya tatu, karama ya ushirika. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Karama ya tatu ni karama ya ushirika. Kwa sasa nina uzima wa milele, lakini pia mimi ni haki ya Mungu. Tatu ni karama ya ushirika. Karama ya ushirika. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema Mungu,
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Ushirika wa mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo anatupa kuelewa kusudi la Mungu kwetu sisi. Anasema yeye Mungu mwaminifu ametuita tuingie, Bwana Yesu asifiwe, katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ametuweka tuingie katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo. Maana ya ushirika ni nini? Maana ya ushirika kwanza ni umoja. Kwa anaposema ushirika na Yesu Kristo, maana yake ametuita katika umoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ametuita katika umoja na Yesu Kristo. Kiingereza wanasema partnership au fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa tunafanya kwa namna ya pamoja katika jambo fulani.
Hallelujah.
Kwa tumeitwa katika ushirika. Sema nimeitwa katika ushirika.
Nimeitwa katika ushirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimeitwa katika nini?
Ushirika.
Ushirika. Sio tu kwamba tunakuja, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakuja tu kanisani, tunasali, tunaondoka. Lakini unatakiwa uelewe ya kwamba nimeitwa katika ushirika. Maana nimeitwa katika mawasiliano ya karibu zaidi na Mungu. Nimeitwa katika utendaji kazi wa karibu sana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Unaelewa ya kwamba wewe ni mtendaji kazi pamoja na Mungu. Na ndicho maana ya ushirika. Ya kwamba amekuita ili ufanye naye kazi. Kazi gani? Ile ile ambayo Yesu aliifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuleta nuru katika giza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kazi ya kupanua ufalme wa Mungu, watu waijue kweli yake. Kwa ametuita katika ushirika, ametuita katika umoja naye. Sema nina umoja naye.
Nina umoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema tena nina umoja naye.
Nina umoja naye.
Nina umoja na Yesu Kristo.
Nina umoja na Yesu Kristo.
Nina umoja na Mungu Baba.
Nina umoja na Mungu Baba.
Kwa mtu wa dini ni kazi sana kuelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kama ambavyo nilikwambia Wayahudi hawakuelewa. Yesu anaposema mimi na Baba tu moja. Ni ngumu sana kwa akili ya kawaida ya binadamu kuelewa. Yanawezekanaje mambo haya? Lakini imewezekana. Katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya kwanza, mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya kwanza, mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema lile
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasikia hayo maneno? Yaani ni kama yanalipua akili. Unasema nimesoma nini? Anasema lile lilokuwako toka mwanzo tulilolisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tulilolishika kwa mikono yetu na mikono yetu ikalipapasa. Anasema kwa habari ya nini? Ya neno la uzima.
Neno la uzima.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya.
Neno la uzima. Wow. Anasema na huo uzima ukadhihirika. Ukafanyaje?
Ukadhihirika
Ukadhihirika. Maana yake tukauona. Ndio maana Yesu alisema mimi ni njia, kweli na nini?
na uzima.
Na uzima. Sio kwamba anao uzima, yeye ni nini? Ni uzima. Anasema sasa ule uzima ulidhihirika tukauona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu sasa tunawaambia watu, tunawaleta watu katika kujua ya kwamba waje washirikiane nasi katika huu uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waje washirikiane nasi katika haya maisha tuliyo hapa. Na ushirika wetu sio wa kwetu peke yetu, ni pamoja na nani?
Na Baba.
Na Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa ametuita katika ushirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema ameniita katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Ameniita katika ushirika.
Kwa nina ushirika na nani?
Haleluya.
Na Baba. Yesu akasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu akasema mimi na Baba tutakuja kwake, tutakaa kwake. Haleluya. Na kufanya makao wapi?
Haleluya.
Ndani yake.
Ndani yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kwa hiyo inawezekana, na Mungu anataka tuyajue haya ili tuyaishi, kwa sababu usipoyajua hautayaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usipoyaelewa utadhani utayaishi hayo ukifika mbinguni, lakini ukifika mbinguni utakuta watu wanakuambia tuliishi haya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema lazima niyajue hapa hapa duniani ya kwamba ushirika wangu ni pamoja na Baba.
Lazima niyajue duniani yako na Baba
Ndio maana nimekuambia kazi ile ile. Yesu alisema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
ni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sema nimetumwa na Baba nikiwa na ushirika naye.
Haleluya. Nimetumwa na Baba nikiwa na ushirika naye.
Haleluya.
Haleluya.
Rosa ligra hastata. Unaelewa, ushaikuta watu wanafanya kazi alafu wamefungua akaunti moja. Kila mtu ana sign, ana uwezo wa kusaini kutoa pesa. Hiyo akaunti inawafanya wawe na umoja, wote ni wamiliki wa hiyo akaunti. Umewahi kusikia hiyo habari? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio alichokifanya Yesu Kristo. Na hata katika kile kitabu cha Warumi, Radira hasata. Twende kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ile ya 8. Ndio maana neno la Mungu linaongea kwa habari hii ya kwamba sisi si watumwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 14. Biblia inasema kwa kuwa wote
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Mstari wa 16, Roho
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona haya yote sasa yanaleta maana ya kwamba tuna ushirika na Baba.
Kwa sababu sisi ni wanaye. Ametupa kazi ile ile ambayo alikuwa nayo Yesu Kristo. Anasema katika mlima Sayuni watakuwepo waokozi. Ndio sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio sisi ambao tunashirikiana naye kusababisha ulimwengu wote upate kujua mpango wa Mungu wa wokovu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu
Nasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini?
Na roho zetu.
Na roho zetu, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu.
Kabla sijaja hapa nilikuwa peke yangu sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika ushirika wangu na Bwana, na ndani yangu nasikia ile namna ambayo naisikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nasikia ile sauti ambayo inaniongoza siku zote. Naelewa ya kwamba sio dini. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimepata uhalisia wa Mungu wapi? Ndani yangu.
Ndani yangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tunawaambia watu waje washirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja nani? Na Baba.
Baba.
Ushirika wangu ni pamoja na Baba. Na kama anasema kama sisi tu watoto, basi tu wa nini?
Warithi.
Warithi. Turithio pamoja na nani?
Pamoja na Kristo.
Na Kristo. Sema mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Na baba yangu anamiliki ulimwengu wote, nyota zote.
Na baba yangu anamiliki ulimwengu huu wote, nyota zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kila kitu kinafanya kazi kwa ajili yangu.
Kila kitu kinafanya kazi kwa ajili yangu.
Kwa sababu mimi ni mrithi wa Mungu.
Kwa sababu mimi ni mrithi wa Mungu.
Kila kitu kinafanya kazi kwa ajili yangu.
Kila kitu kinafanya kazi kwa ajili yangu.
Mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijapokea roho ya utumwa, ni roho ya kufanywa nini?
Sijapokea roho ya utumwa, ni roho ya kufanywa mwana.
Mwana. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua Yesu alipokuwepo duniani wakati amebatizwa, Biblia inasema sauti ikatoka ikasema, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Na Yesu akiwa anakaribia kuondoka duniani akasema, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa nani?
Bwana Yesu. Pewa mimi.
Mimi. Anasema basi enendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu Tunaenda.
Sema tunaenda. Oh, hakuna cha kutuzuia.
Hakuna cha kutuzuia.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema hakuna cha kutuzuia.
Hakuna cha kutuzuia.
Tukifanya biashara inafanikiwa.
Tukifanya biashara inafanikiwa.
Tukilima tunapata sana.
Tukilima tunapata sana.
Hakuna cha kutuzuia.
Hakuna cha kutuzuia.
Tuko kwa ajili ya Injili.
Tuko kwa ajili ya Injili.
Ah! Salagabrahasataka. Ai, sema nina agenda nimebeba.
Nina agenda nimebeba.
Come on, come on, come on. Hallelujah. Grande lego brahasikata. Sema nina agenda nimebeba.
Nina agenda nimebeba.
Agenda ya ufalme.
Agenda ya ufalme.
Agenda ya mbinguni.
Agenda ya mbinguni.
Lazima iendelee.
Lazima iendelee.
Lazima ifanikiwe.
Lazima ifanikiwe.
Hallelujah, hallelujah. Ralekozataka. Mandeligrahasataka. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema baraka ya Bwana iko kwangu.
Baraka ya Bwana iko kwangu.
Baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yangu.
Baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yangu.
Nimebarikiwa katika kutoka kwangu na kuingia kwangu.
Nimebarikiwa katika kutoka kwangu na kuingia kwangu.
Nimebarikiwa mchana, nimebarikiwa jioni, nimebarikiwa usiku, nimebarikiwa shambani, nimebarikiwa mjini.
Nimebarikiwa mchana, nimebarikiwa jioni, nimebarikiwa usiku, nimebarikiwa shambani, nimebarikiwa mjini.
Hallelujah, hallelujah. Ramasatakaba. Alegrosikata. Kaa chini nikwambie kitu. Rendeligro osudahataka. Haleluya, haleluya. Aliyeumba mbingu na nchi ametuambia enendeni ulimwenguni kote.
Haleluya.
Kwa tuna ujumbe wa matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna wa kutuzuia. Ndio maana akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa.
Na
Alafu anasema basi nendeni mkawafanye nini? Mataifa kuwa wanafunzi wao.
mataifa kuwa wanafunzi.
Kwa tuna jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Na unaelewa injili ni bure lakini ina gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inahitaji fedha. Hii mic inaongelewa hapa imenunuliwa kwa pesa, sio kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima kila tunachokifanya kifanikiwe kwa sababu tuna ajenda ya ufalme.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ni mwaka wa kanisa lililo hodari.
Haleluya. Da!
Ramasataka. Ah!
Nilikwambia mwezi wa 8 tuna sikukuu ya nini? Ya mavuno.
Mavuno.
Mandele hasikata. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu fikiria, nina ushirika, ndio maana kondila asakata. Nina ushirika na huyu anayenyeshea nchi mvua.
Haleluya.
Unakumbuka nilikwambia kwamba tarehe gani upande? Unakumbuka?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye anayenyeshea mvua, yeye ndiye anayeruhusu jua liwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio tuna ushirika naye. Sema sitakuwa maskini katika maisha yangu.
Sitakuwa masikini katika maisha yangu.
Sitapungukiwa na chochote.
Sitapungukiwa na chochote.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ah, zebrando subrakata. Mshukuru Mungu kwa maneno yako. Ilala branderi arasiris. Analina narade. Oh shalaya bosikate. Arara.
Yanaragado Rado Yakadera Bahasiata Legozata Mandele Bozata Yanaraga
Izandaranira. Asante Bwana Yesu.
Legoza Ayakadara
Yo shadarade. Ah, karadabarosede melekenengenenia irondelele bandara ha ha zikibrasukataka.
Lekerebo Ayananananana Oh, Gebrandos.
Oh, thank you, Holy Spirit. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Go to warithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Popote ulipo, katika eneo lolote ulipo, jielewe, jitambue. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Jielewe, jitambue ya kwamba liko kusudi la Mungu kwa wewe. Na ndio maana amekuleta katika wokovu, amekuleta katika ushirika naye, sio dini. Unajua, na katika siku hizi za mwisho kabla Yesu hajaja, kanisa linakuja katika ufahamu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa linaingia katika ofisi kutawala kila kitu. Tunaposema ofisi, maana kuzungusha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema milango ya kuzimu haitanishinda.
Milango ya kuzimu haitalishinda.
Sema tena milango ya kuzimu haitanishinda.
Milango ya kuzimu haitanishinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema milango ya kuzimu haitanizuia.
Milango ya kuzimu haitanizuia.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu huwa wanajitangaza ili ufanikiwe katika mji lazima ujiunge nao. Oh, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunamiliki hata wao tunawamiliki. Sikabahari. Lalegebrahasata. Sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane leo.
Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane Tanzania kwa watu wa Mungu wako.
Hallelujah.
Rande sikataka. Rama sudegrasataka. Thank you Holy Spirit. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Tumalizie zawadi ya mwisho kwa siku ya leo ambayo ni kubwa zaidi. Oh, Zakira maasataka. Oh, asante Roho Mungu.
Hallelujah.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Karama inayoongelewa ya 4 saizi ni karama ya Roho Mtakatifu. Sema karama ya Roho Mtakatifu.
Karama ya Roho Mtakatifu.
Oh, thank you Holy Spirit.
Hallelujah.
Glory to God. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Diza diata. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 38. Biblia inasema Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa Petro anawaambia watu hapa ni baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Anambia tubuni mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nanyi mtapokea nini?
Kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kipawa cha Roho Mtakatifu. Sema zawadi ya Roho Mtakatifu.
Zawadi ya Roho Mtakatifu.
Unajua Yesu alipokuwa duniani aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha yatima. Sema mimi sio yatima.
Mimi sio yatima.
Ndio maana tumefanywa wana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio nini?
Hallelujah. Yatima.
Yatima. Sisi sio wahanga. Haleluya. Sisi sio wakulialia. Haleluya.
Hatujaachwa nini? Yatima. Anasema nitawapa msaidizi mwingine.
Mwingine,
Anasema ndiye Roho wa kweli.
Roho wa kweli.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua una Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Ambaye alikuwepo Ifakara kabla hata. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikuwepo Ifakara kabla ya karne na karne, kabla hata mtu hajaumbwa, kabla hajapewa jina Ifakara. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umepewa Roho Mtakatifu aliyekuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema nitawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli. Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamuona. Sema ninamuona, ninamtambua.
Ninamuona, ninamtambua.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na ndio maana anasababisha ushirika wetu na Baba uwezekane.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ushirika wetu na Baba uwezekane kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Kwa tunaye Roho Mtakatifu, na hii ni zawadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi ya Mungu kwetu sisi.
Hallelujah.
Katika Ezekiel sura ya 36 mstari ule wa 27. Ezekiel sura ya 36 mstari ule wa 27. Ezekiel sura ya 36 mstari wa 27. Mungu alitabiri kwa habari ya nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema Ezekiel sura ile ya 36:27, nami nitatia
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Naelewa kwa nini wana wa Israeli hawakuweza kwenda namna ile. Kwa sababu nyingi, mojawapo ni hawakuwa na zawadi hizi ambazo tunazo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa kazi kwao kumfuata Mungu huku miili bado iko vile vile.
Hallelujah.
Kwa Mungu alitupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu akatupa haki yake, akatupa ushirika naye, lakini akatupa Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Kwa sasa tunaenenda katika mapenzi yake, tunatambua mapenzi yake, tunaishi sawa sawa na kusudi lake, kwa sababu tunao uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
yenu.
Sema ninao uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Ninao uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Sema tena, ninao uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Ninao uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Tumeshasoma lakini tuisome tena Warumi 8:14. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 14. Zemandalaga hai. Warumi 8 mstari ule wa 14 anasema,
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Wana.
Wiki iliyopita nilikuelezea namna gani ya kufanya na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyepesi sana kwa sababu yeye ndo aliyeumba mawasiliano.
Hallelujah.
Ni rahisi sana kuwasiliana naye. Lakini Paulo alimwambia kitu Timotheo. Unaelewa alimwambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua alimwambia nini? Alimwambia ichochee. Hebu sema ichochee.
Ichochee.
Sema ichochee.
Ichochee.
Katika kile kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza mstari wa 6. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 anasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
uichochee. Mstari wa 7, maana
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
wow, wow, wow. Unaelewa? Kwa Ukristo sio tu kujikunyata hivi. Anasema uichochee.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika Agano la Kale aliwaambia hakikisha moto wa madhabahu hauzimi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakikisha moto wa madhabahu unaendelea kufanyaje? Kuwaka. Kwa kuchochea maana yake ni kuongeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Mama anapopika, anapochochea kuni au anapochochea mkaa, vyovyote vile, anataka nini? Moto wake zaidi. Hebu sema moto wake zaidi.
Moto wake zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na anasema Mungu hakutupa roho ya nini?
Ya uoga.
Ya uoga. Hebu sema sina roho ya uoga.
Sina roho ya uoga.
Amenipa roho ya nguvu.
Amenipa roho ya nguvu.
Yesu akasema mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa sina roho ya uoga. Hebu sema sina roho ya uoga.
Sina roho ya uoga.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa nini sometimes unahisi kama una hofu? Mmoja akaimba kwa sababu hata kama Mungu anakaa ndani yangu kuna wakati nina hofu. Kwa sababu hajajua kuchochea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema chochea Roho Mtakatifu ndani yako.
Chochea Roho Mtakatifu ndani yako.
Mwambie jirani yako, hebu chochea Roho Mtakatifu ndani yako.
Hebu chochea Roho Mtakatifu ndani yako.
Hakikisha moto unawaka.
Hakikisha moto unawaka.
Unachocheaje? Paulo alitufundisha katika kitabu cha Waefeso 5:18. Anasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna nini?
Ufisadi.
Ufisadi, bali mjazwe Roho.
Roho.
Anasema mkisemezana, sema nikisemezana. Na ndio maana unaona hapa tunafungua sana kinywa tunasema, hatukai tu.
Nikisemezana.
Neno la Bwana linasema. Lazima moto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa anasema mkisemezana, hebu sema nikisemezana.
Bwana Yesu. Nikisemezana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, nikimwimbia Bwana na kumshangilia mioyoni mwetu.
Kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Anasema mkimwimbia Bwana na kumshangilia mioyoni mwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kwa anasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Ogope nani?
Haleluya. Hebu sema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Abasataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasikia kuna mtu anakutisha huko anakuambia wewe utanieleza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema hatumo kati yao wenye mashaka, hatumo kati yao walio na hofu, tumo kati ya wao walio mashujaa, walio na nguvu, waliojaa tele.
Hatumo kati yao wenye mashaka, hatumo kati yao walio na hofu, tumo katika wao walio mashujaa, walio na nguvu, waliojaa tele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa unakataa hofu, na ndo anatufundisha kwa kujisemea. Najua anaposema mkisemezana, na ndio maana amesema msilewe kwa mvinyo. Maana yake kuna kilevi bora zaidi ambacho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushawahi kumfuma mlevi anaongea mwenyewe? Mara nyingi anajiongelesha yeye mwenyewe. Wewe unanitania mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio neno linalotaka.
Haleluya.
Na hata Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sio anasema Bwana naomba wewe ndio mchungaji wangu, nisipungukiwe Baba.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amefika sehemu fulani ya uelewa na ushirika wake na Bwana. Kwa hiyo anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, na neno linatutaka sisi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tujisemee kwa zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tujisemee kwa nyimbo, kwa tenzi, huku tukimwimbia Bwana, kumshangilia wapi?
Kwa nyimbo, kwa tenzi
Mioyoni mwetu.
mioyoni mwetu.
Kwa muda wote wewe uko na furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muda wote moto unawaka. Hawezi kuimba. Hadi sema sio mimi huyu.
Sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Haleluya. Huyu ni shujaa Daudi. Anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Nani?
Alafu anasema watenda mabaya waliponikaribia, watesi na adui zangu walifanyaje? Walijikwaa wakaanguka.
Wakaanguka.
Kwa hata sina wasiwasi nao, wajaribu waone. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Yesu akalitimiza ile neno. Wamekuja na mapanga na marungu wanamtafuta. Anasema mnamtafuta nani? Anasema mnamtaka Yesu Kristo. Akasema ni mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema wakarudi nyuma chali. Jamani, kwani vipi? Mnamtafuta nani? Yesu, Yesu Kristo. Akatokea tena, ni mimi. Sema ni mimi.
Ni mimi.
Nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi.
Nimekuja kwa jina la Bwana.
Haleluya. Brother Sataka. Ni mimi huyo, sema ni mimi.
Ni mimi, ni mimi huyo.
Oh, mpako mafuta wa Bwana.
Mpako mafuta wa Bwana.
Sema ni mimi huyo.
Ni mimi huyo.
Ninayetokana na Mungu.
Ninayetokana na Mungu.
Nami nimewashinda kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko aliye ulimwenguni.
Nami nimewashinda kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko aliye ulimwenguni.
Oh, barahasataka kaya rabasika teke baba. Hebu simama mshukuru Mungu. Remandoroto sikataka radamanzuka.